Onyesha kila alama za safari yao ya kwenda mbinguni. Mungu hataki wakisie kwa kitu chochote. Anatoka maandishi haya kwenye kitabu cha Pambano Kuu ya Kiingereza. Sasa itabidi nitafute niweke na cha Kiswahili kilichopo kwa sasa hivi ili inaweza ikaonekana pale. Sasa nadhani mnaona vitu fulani hapa, mnaona hii zebra. Hii zebra tunaiona. Hii zebra imetoka ndogo, alafu ikaendelea kuwa namna gani? Alafu ukiangalia tena imegeuka, sio zebra, ni kama mvua zinafanya nini? Alafu ukiangalia kwa juu unavyoona, utaona kuna duara ya kwanza, alafu kuna duara ya pili na duara ya ngapi pale? Duara ya mwisho. Alafu ukianzia kwenye duara hii ya kwanza utaona kuna duara fulani, nusu duara fulani ya bluu. Ukianzia hapa mpaka kwenye duara hii nyingine hapa ambayo haijashikana na ile kule mwishoni. Na hii duara imeanzia katikati kwenye namba 2 hapa. Na unapokuwa unaanzia hapo kwenye hapa kati kwenye duara hii, sijui hao huku wanaona hivi, sijawazuia. Utaona kuna njano hii inatoka hapa mwanzoni mwa hii duara hii naenda kuishia pale kwenye duara hii ndogo ya hapa ndani. Wakati huo kwenye duara hii ndogo utakuta kuna nyekundu inaenda kuishia kwenye duara ile ndogo. Wakati huo huo kutoka kwenye duara hii, hapa hii kubwa, kuna nusu duara nyingine nyekundu ambayo inaishia kwenye duara hii hapa. Sasa kwa sababu Mungu ametuambia, anasema Wakristo wana alama zinazoonyesha alama ya njia. Sasa ni maneno haya ni haya hapa. Kipindi hiki cha mkia wa zebra hiki ndicho kipindi kinachoitwa kipindi cha nini mlio karibu?
Pentekoste.
Pentekoste. Kumwagwa kwa Roho namna gani?
Takatifu.
Roho Mtakatifu alipomwagwa alimwagwa hapa mwanzoni kabisa, na alimwagwa ilikuwa mwaka ule wa 31. Mwaka wa 31 ndipo Roho Mtakatifu alipomwagwa kwa kanisa la mitume. Kanisa la mitume ndio lililopokea Roho Mtakatifu hapa, na walipopokea, angalia walivyoanza kufanya kazi, ilianza kufanywa kazi mahali hapa. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka kwenye hili duara hili hapa kuna neno linaloitwa sasa huu ndio wakati wa nini?
Matayarisho.
Kama kuna wakati wa matayarisho ambao tunapaswa tuweze kuufanya yale ambayo Mungu anataka tuyafanye, matayarisho ya aina zote ni kipindi hiki. Ni kipindi gani, watu wa Mungu? Kipindi hiki. Na kwenye kipindi hiki kama hatutafanya matayarisho hiki, punde utafanya nini? Punde tunaweza kuchelewa. Kwa hiyo kama ni kufanya kazi ya Mungu ambayo tumeisikia sana tangu tulipoanza kwenye makambi haya, ni kipindi gani? Ni kipindi hiki. Kipindi hiki kinaitwa Pasaka. Roho wa Vuli alianza kunyesha kwa kanisa la mitume, kanisa la awali, akaendelea kuliongeza kanisa mwaka 1844. Najua ni nini kilitokea. Sasa hapo nakuta Waadventista wanaanza kuonekana hapa. Mwaka 1888 ujumbe wa haki kwa imani ukahubiriwa, sio haki kwa matendo. Mchungaji amezungumza nasi, alitupatia hata maswali tukujibu.
Kwa hiyo ujumbe huu wa kuhesabiwa haki kwa imani ulianza kutolewa mwaka huu, ukatolewa mwaka huu hapa. Ulipotolewa kuna vijana wawili ambao waliosimamia, Jones na Waggoner, walipohubiri kwenye mkutano mkubwa wa kanisa. Wakati huo kanisa walikuwa hawajaelewa, wakasema huu sio ujumbe wetu. Kwa hiyo wakawasakama wale vijana wakaondoka. Najua walimwasi Mungu wakaacha, walienda wakafia huko, waliacha ule ujumbe. Baadaye Mama White akaja akaonyeshwa, akasema ujumbe wa haki kwa imani ni ujumbe unaotoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Ni ujumbe unaotoka kwa Mungu. Kwa hiyo hebu tusome mlio karibu. Kwa hiyo hiki ndicho kipindi cha mvua ya nini? Ndicho kipindi cha mvua ya vuli. Na hii mvua ya vuli inafanya kazi, ina kazi saba. Muda wa kuzieleza umekosekana, lakini nimeona angalau niwapitishe hapa tuone. Kwa hiyo mvua ya vuli ni wakati gani? Ndio inayotupatia hata kuja kwenye makambi haya, ni kwa sababu ya mvua ya nini? Yaani kama haingekuwa mvua ya vuli ungeendelea kufanya shughuli zako tu. Mvua ya vuli ndio inayotukumbusha namna ya kuifanya kazi ya nani? Mvua ya vuli ambayo ni sasa ndio inayotukumbusha tuweze kuungama tunapogundua tumetenda nini. Ukiona kumekuwa kimya, wala huwezi kusema Baba, nimetubu, nimefanya nini, ukaona unafanya bila kuwa na breki, ujue sasa roho wa vuli anazidi kupungua kwako. Matayarisho ni wakati gani, watu wa Mungu?
Sasa.
Kwa hiyo kutoka mitume tangu mwaka wa 31 mvua ya vuli itakoma kwenye duara hili, amri ya Jumapili ya kitaifa itakapotangazwa. Amri itakoma, amri ya Jumapili ya kitaifa itakapofanya nini? Itakapotangazwa. Itatangazwa wapi? Itatangazwa kule Marekani. Kwa hiyo kipindi hiki kitakuwa ni mlango wa rehema, kufungwa kwa mlango wa rehema kwa Waadventista wa Sabato. Waadventista wa Sabato tutajifungia mlango wa rehema sisi wenyewe.
Wenyewe.
Hebu niwaulize swali. Mahali tulipo hadi kusikia tamko la amri ya Jumapili ni mbali, ni karibu? Kwa hiyo wengine wanafikiri wanaweza kuja kufanya kazi ya Mungu zaidi. Amri ya Jumapili ikifanya nini?
Kisha tangazo.
Amri ya Jumapili ikitangazwa, kama ulikuwa hufanyi kazi, hautafanya kazi. Danieli 12 anasema, Danieli 2:12 anasema, mstari wa 10 anasema wale wanaotenda mema wanajua kutenda mema, lakini wale wanaotenda mabaya hawataelewa hata mtu namna gani. Kwa hiyo muda wa kujiweka tayari ni namna gani, watu wa Mungu? Ni sasa. Kwa hiyo jambo lolote yale tuliyojifunza kupitia vipindi vyote hapa kwenye kambi hii, kwa kuwa Mungu ametuwezesha kuvisikia, ni kipindi cha mvua ya vuli, ndio maana tulikaa tukaweka ratiba zetu tukaja kujifunza miguuni pa Yesu. Kwa hiyo ukiangalia vikao vinavyokaa wakifanya mikakati namna ya kuunganisha ulimwengu ni vikubwa sana kuliko tunavyofanya matayarisho sisi. Kule mahali ninakotoka kule, wainjilisti siku moja wakaenda kwenye nyumba fulani, wakaenda kwenye ofisi fulani, jimbo fulani, siwezi kulitaja kwa jina, ila ndio jimbo linalohusika na mambo haya yanayotajwa. Akasema hivi, hivi mnafanya kazi gani? Wale wainjilisti wakasema tunauza vitabu. Yule kiongozi akawachukua akasema nataka kuviona hivi vitabu. Alafu akasema ninyi ni watu gani? Wasema sisi wa Sabato. Akasema okay, sawa. Kabla sijanunua hebu niwapitishe mahali fulani. Wakashangaa, wanaingia, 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 wanaenda, wanaenda, wanaenda. Wakakuta kuna holi limetengenezwa huko huko ndani kabisa huko. Alafu limesakafiwa vichwa vya misumari viko chini, insha ziko wapi? Alafu wakaulizwa, hivi mtastahimili mkiingizwa humu? Mtastahimili mkiingizwa humu?
Ulimwengu unafanya matayarisho ya namna ya kushughulika na Waadventista, lakini sisi tunaonekana hatufanyi nini, watu wa Mungu? Ila kwenye makambi haya, kwa sababu Mungu ametupatia fursa, kila mmoja tuombe, kwa sababu kuna njia ngapi nimewapa? Kwa njia ya nguvu ya Roho Mtakatifu na maombi. Tuingie kwenye maombi, muombe Mungu kwamba Baba, nipatie kitu ambacho ninapokifanya iwe ni kwa ajili ya utukufu wako. Haleluya! Kama ni kazi yako niifanye, kumbe sasa hivi kwa mikutano inayofanywa inaandaa watu hapa, maana muda si mrefu tangazo hili linaweza kutokea, na watu wengi sasa wanaojitoa mpaka inaanza kushangaza. Mimi niliangalia mahali fulani, lakini ni unabii unatimia. Watoto wa mama mdogo sasa hivi wanakuja kwa kasi sana kwenye kanisa. Wanakuja namna gani? Kwa kasi sana. Halafu kutoka kwenye makanisa mengine watu nao wanatoa maisha yao. Mtu anaacha kanisa, asema nimeamua kuja kubatizwa, nimeamua kufuata ukweli huu na hii sabato ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mahali tulipo pameanza kushangaza watu. Tumuombe Mungu atuwezeshe kufanya matayarisho. Haleluya.
Amina.
Ndiyo. Kwa hiyo amri ya Jumapili itakapotangazwa hapa ni ishara ya kutoka kwenye miji mikubwa na kwenda kwenye miji midogo. Ni ishara ya kutoka humu Dar es Salaam, maana kazi itakuwa humu imefanywa sana. Watu walioko pembezoni hawajasikia. Kuna swali mtu aliuliza, ni lini niondoke? Sasa nadhani naendelea kupata majibu, si kweli? Sasa hivi fanyeni kazi mkiwa hapa Dar es Salaam, msikazane na ujasiriamali peke yake. Haleluya, Bwana asifiwe. Mimi nimefurahi, nimeguswa sana na ninyi watu wa Mungu. Mmejitoa, mmenunua vitabu hivi ili muende kuvipeleka kwa watu. Ni mvua ya vuli ambayo inafanya kazi ndani yetu, hata tukaona umuhimu wa kuwapelekea wengine neno la Mungu. Sasa baada ya hapa ndipo kinafuata kipindi kingine. Kipindi kinachofuata kinaitwa jaribu kuu. Kinaitwa jaribu namna gani?
Kuu.
Jaribu hili ni jaribu la mwisho. Hili ndilo litakaloamua kama wewe ni umetoa maisha kwa Yesu au ulikuwa unafuata kwa sababu mume ni Mkristo, kwa sababu baba ni Mkristo, kwa sababu mke wangu ni Mkristo, kwa sababu fulani fulani. Hapa ndipo itakapoamua. Na wakati huu utabaki wewe na Yesu wako peke yake. Yesu uliyejifunza, uliyemuelewa vyema, atakuwa ndiye mfariji wako. Mume wako hata kuwepo, mke hata kuwepo, mume hata kuwepo, baba hata kuwepo, mama hata kuwepo, rafiki yule hata kuwepo. Kila mmoja atasimama mwenyewe, atasimama mwenyewe. Tunapozungumza ile kumtegemea Mungu kwa maombi, ndio wakati huu watu watakapoona sasa ni wakati wa kumlilia Mungu na kumtegemea. Ni kipindi gani hiki, mchungaji? Ni kipindi cha mvua ya masika. Na kipindi hiki cha mvua ya masika ni kipindi cha sauti ya kilio kikuu. Ni kipindi cha sauti ya kilio namna gani? Ni kipindi cha sauti ya kilio kikuu. Nini kitafanyika hapa? Mambo mawili yatakuwa yanafanyika kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza, watu watatiwa muhuri wa Mungu. Watatiwa muhuri wa Mungu. Funuo sura ya 7 ile inaeleza watu watakavyotiwa muhuri. Watatiwa muhuri kwenye vipaji vyao vya nyuso, halafu watapokea chapa ya mnyama ambao mchungaji alitaja mahali fulani muda fulani hapa. Muhuri wa Mungu inaonyesha Sabato ya Mungu. Muhuri huo una kawaida hizi zifuatazo. Moja, unaonyesha jina la mtoa sheria. Anayetoa sheria hii ni nani?
Mungu.
Jina la mtoa sheria. Muhuri unaonyesha kazi ya mtoa sheria. Hii imeletwa ni nani huyu? Kazi yake ni nani?
Muumbaji. Muumbaji.
Halafu jambo la tatu, muhuri unaonyesha mahali anapotawala mtoa hiyo sheria.
Unapoangalia sifa hizi zote tatu zinapatikana katika Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 8 hadi wa 11. Maana pale anasema ikumbuke Sabato ya nani? Kwa hiyo Sabato inamtaja ambaye anatoa sheria hiyo ni nani? Anaitwa Bwana Mungu. Halafu jina la kazi yake ni nani? Anasema maana kwa siku sita aliumba mbingu na nini?
Na nchi.
Kazi yake ni muumbaji. Halafu anatawala wapi? Isaya 66 anasema hivi, mtanijengea nyumba ya namna gani? Mbingu ni mahali pangu pa kiti changu cha enzi, dunia ni mahali pangu ninapoweka miguu yangu. Kwa hiyo hii inaonyesha Mungu anatawala mbinguni na wapi? Kwa hiyo Sabato ndiyo inayomtaja muumbaji wa mbingu na nchi, ndio inayomtaja anayefanya kazi hizo ni nani na ni wapi anapotawala. Kwa hiyo watu wataielewa Sabato vizuri, watafundishwa vizuri, halafu mtu atasema hivi, pamoja na kujifunza hiyo Sabato, mimi nimeamua kufuata hiki ambacho dunia imekubaliana. Dunia imekubaliana kwamba ni hivi, mimi nimeamua kutembea dunia inavyosema. Watu watakapofika kwenye maamuzi hayo, wakiwa na ukweli ulio mpana kabisa kwenye bongo zao, ndipo hapo watakuwa wanapokea chapa ya nini, watu wa Mungu?
Na mnyama.
Ndipo watakapokuwa wanapokea chapa ya nini?
Na mnyama.
Sasa hivi wako kwenye mwamvuli, na kwenye mwamvuli huo ndio Yesu Ufunuo 18 anasema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki nini?
Dhambi zao.
Sasa hivi kazi hiyo wa kuifanya ni wewe na mimi, kipindi hiki cha mvua ya nini hiki ya vuli ambacho kitakoma wakati huu. Unaona, Roho Mtakatifu alianza huku kama kidogo. Baada ya hapa amri ya Jumapili itakapotangazwa, uwezo wake na utendaji unaongezeka zaidi, ndio hili tumbo lililoongezeka. Kipindi hiki watu wa Mungu watafanya miujiza isiyoelezeka. Miujiza waliofanya mitume watafanya sasa, itafanyika wakati huu. Hawatakuwa na uwezo wa kufanya kazi zao za kuzalisha, wanatafutwa. Unauliza, hivi yule mkuu wa kambi yuko wapi? Unasema niliona sijui alienda sijui wapi. Maana ni wakati sasa kila mmoja kuokoa nafsi yake ni namna gani mwenyewe. Kwa nini inaitwa jaribu kuu? Jaribu kuu la mwisho. Kipindi hiki ndipo kinafuata tangu ilipotangazwa. Kipindi fulani kinaitwa wakati wa nini? Kipindi hiki ni kipindi cha wakati wa taabu, watu wa Mungu. Hauwezi kuwa kufanya mambo yako, hauna uhuru wakati huu. Ni wakati wa taabu. Na katika kipindi hiki kinafuata kipindi kinaitwa wakati mfupi wa taabu. Kwa nini ni wakati mfupi wa taabu? Mathayo sura ya 24, Yesu anasema kama siku hizo zisingefupishwa asingeliokoka hata namna gani. Kipindi hiki watu watakamatwa, watapigwa, watauawa. Ndio maana ni kipindi cha taabu, watu hawana nafuu, watapigwa, watawaburuza, watakufa. Pamoja na hayo yote, watawachukua, magereza hayo yatafunguliwa, watawaweka humo watakatifu wa Mungu. Alafu watakuwa wanamchukua mmoja mmoja, kwamba dunia yote imekubaliana Jumapili ndio iwe siku maalum. Kwa nini nyinyi mko tofauti? Alafu wanamchukua, wanamleta. Watu waliosoma lugha za Biblia, unajua lugha za Biblia, Wakatoliki wanasoma hizo hizo, Walutherani wanasoma hizo hizo, watu wengine wote lugha za Biblia haina cha msabato, ni lugha.
Halafu ndipo unafikishwa pale. Hebu jitetee, kwa nini mpo kinyume na dunia? Mahali hapo wengine watasalimu amri, asema nilikuwa kumbe sijui. Na ndio maana wakati huu wa makambi tunajifunza. Bwana wabariki sana mliokuja makambi haya, haleluya. Maana tunajifunza, tunapata nguvu za kutusaidia wakati wa mahitaji. Ndipo watasimama asema Sabato ni ya Mwenyezi nani? Kwa ujasiri wote. Wakiona anatetea kwa ujasiri wote, amefikishwa kwenye mahakama, kwenye mabaraza. Baada ya kutetea kwa ujasiri wote, wale ambao Mungu amewakusudia, ambao walikuwa hawajawahi kusikia neno la Mungu kama tunavyoeleza, au kwenye satellite hizi, kwenye mikutano, wamejifungia mahali fulani, hawapatikani. Ndipo watasema hivi, baadhi, si wote, kama ukweli ndivyo ulivyo, na mimi niko tayari niweze kuwa miongoni mwa watakaoteswa. Lakini kwa nini wamefika kwenye uamuzi huo? Ni kwa sababu ulisoma Biblia yako vizuri, halafu ukaitetea, ukamtetea Yesu wako vizuri, halafu wakatambua. Kwa hiyo kipindi hiki hapa, wale ambao hawakupata fursa ya kusikia Wasabato wanavyofundisha ukweli huu, watatiwa muhuri hapa katikati, hapa mwanzoni hapa, na wengine watapokea chapa ya mnyama hapa, wengine hapa katikati watapokea chapa ya mnyama au muhuri wa Mungu, wengine hapa mwishoni mwishoni. Kazi hiyo itakapomalizika, ndipo kipindi hiki chote kabla haijamalizika, mnaiona nyota hii huko nyuma, mnaiona nyota hii? Nyota hii kuna maneno haya yanasema hivi: Waadventista wa Sabato wengi walioshindwa kupokea mvua ya vuli wanategemea wakati wa kuburudishwa, wanategemea wakati wa kuburudishwa utakaotolewa na mvua ya masika. Wanafanya kosa baya sana, watapotea. Ni Waadventista wa Sabato wale wale tu waliopokea mvua ya vuli ndio watakaopokea mvua ya masika. Ni Waadventista wa Sabato wale waliopokea mvua ya vuli ndio watakaopokea mvua ya nini? Ndio kusema kwamba mvua ya masika itaendeleza matendo ya mvua ya nini?
Nzuri.
Na ndio maana itakuzwa kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hapa ndio maana tunapaswa kuomba sana. Wakati huu shetani ndipo atafanya kuingiza kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Halafu anapoingiza kuja kwa Yesu mara ya pili, atakuwa anawaambia watu kwamba ni mimi niliyesababisha kubadilisha Sabato, huku akionyesha anavyobariki watu wagonjwa, halafu atafanya miujiza. Atakaposema ni mimi niliyebadilisha Sabato, wale wanaosoma vitabu vya roho ya nabii ndipo watagundua kwamba huyu si yule Yesu, huyu ni yule adui mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome vitabu vya roho ya nabii, tuvinunue sana. Nilikutana na mtu mmoja nikamuuliza, hivi na roho ya nabii una vitabu vingapi vya roho ya nabii wewe? Asema, yaani mchungaji, mimi navyo vitabu vya roho ya nabii. Niambie bwana, angalau kimoja. Asema jibu kwa mashaka yako. Majibu kwa nini? Kingine Danieli na siku zetu. Kingine Ufunuo wa mambo ya jana. Hivi hivyo ni vitabu vya roho ya nabii?
Hapana.
Hivyo sio vitabu vya roho ya nabii. Vitabu vya roho ya nabii vinavyoeleza matukio makubwa yanayoenda kulikabili kanisa la Mungu vimeandikwa na Ellen G. White. Tuvinunue, tutenge muda wa kuvinunua vitabu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi hii, ndugu watu wa Mungu, itafanywa na wale waliopokea mvua ya vuli. Watafanya kazi kwa wale ambao walikuwa hawajasikia. Ndipo sasa itasogea mpaka kwenye duara hii, na hii duara hii ni ya kufungwa mlango wa rehema. Mlango wa rehema utafungwa kwa ulimwengu mzima. Yesu atakuwa amemaliza kazi ya kuombea sayari hii.
Amewahesabu watu wanaotaka waingie katika ufalme, mpaka yule mtu wa mwisho kabisa amemhesabu. Itakapokuwa imemalizika, ndipo kinafuata kipindi kingine. Baada ya hapa, hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kubadilisha yale ambayo aliyafanyia maamuzi huku nyuma, haitawezekana. Baada ya hapa kinafuata kipindi kingine, na kipindi hiki kinachofuata kinaitwa wakati wa taabu kuu. Wakati wa taabu namna gani?
Kuu.
Kwa nini mchungaji ni wakati wa taabu kuu? Wakati huu ukumbuke, ndipo katika kitabu kile cha Ufunuo 17, 15, 16, 17 kinasema habari ya mapigo saba ya nini?
Ya mwisho.
Mapigo saba ya mwisho ndipo yataanza kumiminika. Mlango leo utakapofungwa, mapigo saba yataanza kumiminika. Litashuka pigo la kwanza, katikati ya pigo la pili, katikati kabisa, amri itakuwa imetolewa. Itatolewa amri ya kuwa, amri itatolewa, na amri hiyo inayotolewa ni amri ya kuwaua wale waliosababisha mapigo haya, ambao wanaitunza hiyo sabato ya Yehova, kwamba waliosababisha ni hao Waadventista, nao wanaong'ang'ania hii sabato kwamba ni ya Mungu, ni ya Mungu. Hao ndio wasababishi wa haya. Na pigo la kwanza Biblia inasema jipu baya bovu. Unaenda mtu anaanza, nimekuja bwana, mimi nikamua hivi, anasema nafua natembea, alafu mimi hata kuona sioni, kutembea hata sitembei. Jipu baya bovu. Kwa hiyo katikati ya pigo la pili ni ishara ya kuondoka katika miji yote. Wapi utaenda, Mungu atakuonyesha. Zamani hizo neno linasema mwende porini. Leo vijiji vimeshikana vyote. Ukitoka hapo ukienda Mbeya, vijiji vimeshikana. Halafu kumekuwa ni kipindi cha sayansi na teknolojia, satellite unaweka hapo inakuonyesha. Unaweza ukaona hawa wamejificha wako wapi. Mahali sahihi ni kufichwa kwenye mbawa za Yesu. Haleluya! Mbawa za Yesu peke yake. Kipindi hiki kinaitwa wakati wa taabu, taabu kuu, kwa sababu hawa watu watahama miji yao. Kipindi hiki kitakapokuwa kimefika, ndicho kipindi kwenye historia sayari hii haijawahi kupitia hata mara moja, ile itapitia wakati huu. Wakati huu, wakati wa uumbaji, Roho Mtakatifu alikuwepo wakati wa uumbaji. Tangu wakati ule Roho Mtakatifu alikuwepo mpaka kipindi chote, mpaka Yesu anapokuja, Roho Mtakatifu alikuwa ameshaliandaa kanisa kwa mara ya mwisho mpaka hapa kipindi cha rehema. Baada ya hapa, kipande fulani kifupi mno, sayari hii itapitia mahali ambapo hakutakuwa na uongozi wa Roho Mtakatifu kwa wanaume na wanawake. Kwa hiyo hiki ndicho kipindi cha aina yake, ndio maana kinaitwa kipindi cha wakati wa taabu. Namna gani?
Kuu.
Watu, shetani atakuwa ndani ya wale watu, watatamani kuharibu tu. Kitaenda mbele kabisa hiki kipindi, na katika kipindi hiki kutoka tangu hapa amri itakapotolewa itatuleta mpaka kwenye duara hii. Duara hii ya mwisho ni katikati ya pigo la sita na la saba. Kipindi hiki ni kipindi kwamba amri ya kuwaua ilitolewa. Sasa popote mtakapowaona itekelezwe. Ilitolewa popote, sasa ifanye nini? Itekelezwe. Wakati huu, kipindi hiki hapa ni wakati wa taabu ya Yakobo. Pigo la katikati ya pigo la pili na pigo lile pale la sita, katikati ya pigo la sita na la saba. Kipindi hiki chote kinaitwa kipindi cha wakati wa taabu ya nini? Kwa nini kinaitwa taabu ya Yakobo? Sasa niseme tu kwa kifupi. Kwa nini inaitwa taabu ya Yakobo hii?
Wangapi wamekusikia tabu ya Yakobo? Na nyimbo zimetungwa wakati fulani zimeimbwa. Tunakumbuka kisa cha Yakobo. Yakobo katika Mwanzo ni yeye yule ambaye alisaidiwa na mama yake mzazi kupora mibaraka ya ndugu yake. Alisaidiwa na mama yake. Maana yule mzee alipokuwa amezeeka haoni, akamwita Esau akamwambia, mwanangu, njoo hapa nikwambie. Sasa mimi nimekuwa mzee, hata kuona sioni, naona safari yangu ya kuishi hapa duniani inaisha mwisho. Nenda sasa ukaniletee mawindo ya aliyenona, ukimleta ni kila niweze kuweka mibaraka yangu juu yako. Anasema baba, nitakutekeleza. Alipokuwa anamweleza hivi, yule mke wake alikuwa anapita pita hivi, anapita mara anawaangalia, anasikia wanavyoongea, anawaangalia, anasikia wanavyoongea. Maana hao walikuwa wamegawana watoto. Esau alikuwa ni wa baba, Yakobo alikuwa ni wa nani? Akamwambia, mwanangu Yakobo, sikia, baba yako anaenda kufa muda si mrefu, na sasa anataka kumbariki ndugu yako. Kwa sababu anataka kumbariki ndugu yako, amesema anataka ale chakula kilichonona. Sasa nenda kwenye mifugo hii, chagua aliyenona, lete hapa nimwandae, halafu mpeleke, ubarikiwe wewe. Ni kweli Yakobo akaanza kumwambia, mama, sikiliza, mbona mimi kweli nitafanya, sauti yako anaifahamu, alafu mimi sina manyoya nyoya huko. Akasema hilo ni jambo dogo mwanangu, yule mnyama ngozi yake nitaifunga humu sehemu zote ambazo ziko wazi. Baba yako sinajua anashika shika hivi, sema yeye atakapokushika hivi atajua ni Esau. Yakobo akakubali, akatengeneza ile ndama. Najaribu kufanya kisa kiwe kifupi, maana mmekisoma. Baada ya kufanya hivyo, Yakobo akaenda na ile chakula, akasema, baba, nimekuja na chakula ulichotaka. Baba akasema, wewe ni nani? Akasema, mimi ni Esau. Akasema, unanichanganya, hebu sogea hapa. Akasogea, akimgusa gusa huyu anaona ni Esau, maana alikuwa na manyoya nyoya kama manyoya ya wanyama hivi, lakini sauti sio. Akasema, hapa umenichanganya, sauti ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa nani? Mwili ni wa Esau. Hebu wewe, hebu sogea hapa, hebu sema ni nani wewe? Akanyosha tena, akajaribu kugusa, akaenda vile vile. Asema, hapa umeniweka kwenye mtihani, basi ngoja nikubariki. Akambariki. Halafu Esau akarudi na mawindo yake, akaandaa, mama akaandaa, halafu anapeleka kwa yule mzee. Asema, baba, nimekuja. Asema, wewe ni nani tena? Asema, mimi ni Esau. Hebu sogea. Akasogea. Sauti ni ya Esau, mwili ni wa Esau. Akasema hivi, hivi yule niliyemgusa na alikuwa kama wewe ni nani? Maana sauti ilikuwa ni ya Yakobo. Nimeshambariki, mibaraka yote nimempa. Yakobo akalia, Esau akalia, alilia sana Esau. Hata anasema, baba, hivi hakuna baraka mwingine? Akasema, basi kama umebariki na mimi nimejua langu ni moja, huyu ndugu yangu ni lazima nimuue, huyu nitamuua tu. Mama akasikia maongezi yanayoendelea na anachosema, akaja kwa Yakobo akasema, mwanangu, sikia, ndugu yako ameamua kukuua kabisa. Kwa sababu ameamua kukuua kabisa, nilipokuambia mpango wa namna ya kupata mibaraka ulikuwa na maswali mengi. Ulisema sauti ataigundua ni ya Yakobo. Ulisema bwana, sina manyoya huyu. Sasa sikiliza, ulikuwa na muda mwingi, ulikuwa unapoteza poteza muda. Sasa jambo linaloenda kutendeka si la wewe kupoteza muda. Nakwambia hivi, kaka yako anakuua, kimbia. Yakobo akatii, akaanza kufanya nini watu wa Mungu?
Kimbia.
Yakobo akakimbia, akakimbia, akakimbia Yakobo akaona jua lile linafanya nini?
Nazama.
Ndipo Yakobo akaenda mahali hawezi kuendelea mbele. Yakobo akafika pale mahali akachukua jiwe akaliweka hapa kama mto, akalalia. Halafu akiwa pale akaanza kujuta, akaanza kufanya nini Yakobo? Kwamba ujambazi niliyofanya umenitenga na baba yangu, ujambazi niliyofanya umenifanya nalala hapa porini, ujambazi niliyofanya wa kupora mibaraka ya ndugu yangu umenifanya nalalia mto na ufanye jiwe linakuwa kama mto, maana yake alizoea. Sasa nakutana na vitu vigeni. Asema ujambazi niliyofanya leo umenifanya sili chakula, nalala njaa hapa. Akajuta kwa kile alichofanya, majuto yake aliyoyafanya, majuto yaliyo hakika ndani ya nafsi ya Yakobo. Unajua, ndipo Yakobo akiwa kwenye yale majuto akaona ngazi pale alipolala imetengenezwa kutoka hapa mpaka kule wapi? Mpaka kule mbinguni. Kitabu hiki ambacho mmepewa hiki, wale waliopewa zawadi hiki hapa, jipatie amani moyoni mwako. Utasoma sentensi hii utaikuta mahali fulani kwenye ukurasa. Yakobo alipoangalia kwenye ile ngazi akaona malaika wanashuka halafu wanapanda. Jambo hili lilimhakikishia Yakobo kwamba japo ulifanya ujambazi, lakini majuto yako ulionayo moyoni mwako ndiyo yanayomfanya Mungu atembee na wewe mpaka hapa ulipo. Mungu anakulinda. Halafu pale juu akasikia maneno. Ukisoma Biblia utasikia nasema hivi, Bwana akasema. Mama White akasema hayo maneno, kwamba maneno yaliyosikika pale yalikuwa yanasema hivi. Someni haya maneno ninayozungumza kwenye kitabu hiki mtayapata. Asema Yakobo, maneno aliyosikia Yakobo, mimi ni Mungu, si mwanadamu, ni Mungu ninayesamehe. Mtu anapokuwa ametenda dhambi, amejuta, ninamsamehe. Kwa hiyo Yakobo akahakikishiwa msamaha pale. Ndipo Yakobo akasema hivi, nilikuwa sijui hili ni lango la wapi, nilikuwa sijui hili ni lango la mbinguni. Akaongea maneno mengi. Yakobo baada ya kuthibitishiwa pale, alianza safari yake, akaenda kwa Labani, akakaa miaka ile aliyokaa. Alafu saa ya kurudi ikafika. Najaribu kufanya kisa kwa kifupi, kupata context ya tabu ya nini hapa. Ndipo kweli Yakobo akawa anatembea anarudi. Nakumbuka alikuwa na makundi mawili, aliyagawa makundi mawili ya mifugo yake. Akakutana na mtu, halafu akaanza kupigana nini? Akapigana mweleka, pigana mweleka, pigana mweleka, akapigana mweleka. Halafu akasema, mbona kuna pambazuka? Yakobo niachie. Yakobo anasema sitakuachia mpaka umefanya nini? Tendo lile la kupigana na kitu kisichoeleweka, kisichoonekana kwa muda mrefu kilileta tishio kwa Yakobo. Maana pale kwenye ngazi ilipoonekana, Mungu alimthibitishia kwamba ni yeye anayesamehe mtu anapokuwa amejuta. Lakini kama Mungu amemsamehe, anachokutana nacho hiki tena ni nini? Ndipo akaingia kwenye jaribu kubwa sana, kwamba yule Mungu aliyesema nimekusamehe, kumbe alikuwa hajafanya nini? Hakunisamehe. Shetani akaanza kupitisha kwa Yakobo mambo aliyoyafanya na kumwonyesha Yakobo hakuna tumaini. Mama White ameandika kwenye Pambano Kuu, tabu hii ya Yakobo, watakatifu wake Bwana muumbaji wa mbingu na nchi watapitia kwenye hatua hii. Wale ambao hawakufa kipindi hiki cha mvua ya masika, hiki chote hiki cha mateso, ambao watakuwa hai, Shetani ataleta kibao kwa kila mmoja. Kila mmoja atamuonyesha kibao cha maisha yake. Kila mmoja Ataonyeshwa wale ambao watakutwa wako hai, wataonyeshwa kibao cha maisha. Ataonyesha, angalia ambavyo umekula zaka nyingi. Ataonyesha, angalia ulivyosengenya na haukutubu usengenyaji. Ataonyesha, angalia ulivyokuwa unagombanisha kanisa. Ataonyesha, angalia ulivyofanya uzinzi vile. Ataonyesha, angalia ulivyovunja ndoa ile kwa kupeleka maneno na haukutubia, ndoa ile ikabaki historia. Ataonyesha, angalia ulivyokwamisha kanisa lilipokuwa na mipango madhubuti, halafu hukuweza hukuungama. Angalia, shetani ataonyesha. Shetani anapoonyesha kitu hicho, kuna kitu kimoja shetani hawezi kujua. Mtu anapokuwa ametenda, anapokuwa amefanya nini? Ametenda dhambi, anapochukua hatua ya kusikitika, kujuta, alafu anasema Baba, naomba unisamehe. Shetani hajui kinachoendelea patakatifu wapi. Yesu anasema hivi, dakika ya mwisho, wale watakaoingia mbinguni na atakaowatetea, hata watetea kwa sababu walikwenda kanisani, hata watetea kwa sababu walienda kwenye effort. Yesu atawatetea. Zekaria sura ya 3 mstari wa 2 pale Yesu atasema hivi, Shetani, Bwana kukemee, hiki ni kinga kilichoibuliwa kutoka kwenye moto. Alipokuwa anatenda dhambi huyu mtu wangu alijuta, na alipokuwa anatenda ni kama vile alikuwa anaungua kwenye moto, alisumbuka, aliumia moyoni mwake, lakini kimeibuliwa motoni. Kwa nini? Shetani hajui hatua inayochukuliwa kule juu. Mwenye dhambi anapoamua kuungama, kutubu, kujuta, kusema Baba, nipe ushindi katika hii, ninasikitika, nimekutenda dhambi wewe peke yako, si mwanadamu. Anapojuta hakika na kusema kitu hiki kinitenge mbali nami, shetani hajui, ila shetani anajua alivyoshawishi. Msamaha unaotolewa pale juu shetani hajui. Haleluya! Tunapomwendea Mungu, na ndio maana tuka neno kwamba twende tu tuhifadhiwe kwenye mbawa za nani, watu wa Mungu?
Za Kristo.
Mbawa za Yesu. Yesu atakuja kututetea, atasema Baba, ni kweli huyu ameshtakiwa na huyu adui, ni kweli huyu amesondwa na ameonyeshwa kibao chake namna hii, lakini angalia alivyopiga magoti. Ataonyesha pale ulipopiga magoti, ukisikitika, ukijuta, ukilia, vile tumelia kwa yale tuliyomtendea Baba vibaya. Asema angalia, yaani hata kama wanadamu hawakuona, angalia alivyokuwa peke yake analia anajuta namna hii. Huyu Baba ni mali yangu. Haleluya!
Amina.
Kuna mtu mmoja akaenda kujinyonga, akaenda kujinyonga hakika. Badala ya kumkimbilia Yesu, yeye akaenda kufanya nini? Tumkimbilie Yesu, ndiye atakayetuhifadhi, atakayetutetea dakika ya namna gani?
Ya mwisho.
Dakika ya mwisho. Shetani atajaribu kukatisha tamaa wanaume na wanawake. Ni nani hapa ambaye hajawahi kutenda dhambi hapa? Shetani ataleta kibao, lakini kumbe tulishazitubia zile dhambi zetu. Watu wa Mungu, hii ndio inaitwa tabu ya Yakobo. Watu wataona hivi, safari yangu yote nilitoa zaka nyingi, nilienda kwenye effort, nilifanya hiki na kile, hivi na maana kumbe ni kazi bure. Ndipo dakika hizo wakati wako kwenye tabu ya Yakobo, na Yesu anatoa, anathibitisha maungamo yaliyofanywa, ndipo kinafaa kitu kinaitwa sauti ya Mungu kuokoa watakatifu itasikika, kwamba wanangu, nimeona mateso mnayoyapitia. Wakati huu hautakuwa na suti hizo ulizo nazo, hautakuwa na magauni hayo, nguo hizi za fashion tulizo nazo. Ulikimbia huko na huko, zimeraruka, zimeharibika. Aliyewathamani ni Yesu atakayekuwa ndani ya mioyo yetu. Haleluya! Huyo ndiye ambaye tukimng'ang'ania mpaka dakika za mwisho ndiye atakayetutetea. Watu watasikia sauti, Mwacha ameandika kwamba watasikia sauti ikisema saa na wakati ambao Yesu atakuja, kwamba wanangu sasa ninakuja. Baada ya hapo, mwisho wa pigo hili, kuja kwa Kristo mara ya ngapi? Yesu ndipo ataonekana. Ataonekana kiganja kidogo cha wingu. Afu Yesu taendelea kukua, kuja sasa kuchukua watakatifu. Akiwachukua wataenda kuishi mbinguni miaka mingapi? Sasa niwaulize swali. Hivi unafikiri kipindi kilicho na maana ni kipi? Kipindi kuanzia hapa kwenda huku au kuanzia hapa kurudi hapa? Kuanzia wapi? Kwenda huku, si kweli? Mwanzoni huku. Watu wa Mungu, makambi haya yamekuja namna hii, tunakumbushana mengi na kufanya kazi ya Mungu, tupate nguvu za kwenda kufanya kazi ya Mungu. Ni kipindi hiki hapa, ni muda mfupi sana tulio nao. Muda wa kufanya kazi hii ni mfupi mno. Badala ya kufanya kazi ya Mungu, shetani anatupatia mradi mwingine. Mradi anaotupatia ni wa kuvurugana huku makanisani. Mradi anaotupatia ni wa kuleta vurugu ya kutoelewana huku kanisani. Niwaombe watu wa Mungu, tukiona haya yanaendelea, vurugu ya fulani fulani hivi, tusitumie nguvu zetu, tuingie kwenye magoti tuombe Mungu. Yaani hata kama tukiamua kumlilia Mungu, kukesha kwenye kanisa kwa ajili ya mambo yanayoendelea yasiyo ya tija kwa kazi ya Mungu yakome kwenye kanisa letu, alafu Baba ataingilia kati. Kazi hii siyo ya kwetu, kazi hii ni ya Mungu. Tumlilie yeye na kumwendea ambaye anataka kututetea mpaka dakika za mwisho. Lakini moja ya siku hizi, muda sio mrefu, jambo hili hapa linaweza kutokea wakati wowote. Muda wa kueleza, nimeacha vitu vingi, nimejaribu kueleza kama skeleton haraka haraka. Unaweza ukaona yote wachungaji, watu wa Mungu waliosema hapa yanatuandaa kwa ajili ya kipindi hiki kifupi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Baba, ninaomba unipatie nguvu wakati huu, ili wakati huu utakapokuja Yesu ukanihifadhi kwenye bawa zako. Unaweza kusimama pamoja nami. Bwana wabariki sana. Tutaimba.